The way niko na Idris Kitaa Babu Idi hapa na machache kuzungumza naye. Babu Idi, kwema?
Mambo vipi Kasamalu?
Happy New Year my brother.
Nawe pia brother. Alhamdulillah tumeuona mwaka 2025 ni mwaka ambao sisi tena kujipanga, tumepewa pia machaguo, sio kwa nguvu zetu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ameamua kwamba tuvuke na tukutane mwaka huu. Wengi ambao walikuwa bora zaidi wetu wamevuka huu mwaka, na lakini pia kuna tujipongeze pia kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaumbua wale ambao hawakutaka sisi tuonekane kwa mwaka huu. Na nitumie fursa hii kuambia kabisa, sio kwamba dear haters kwamba tuna mnatuchukia, tunapenda, hapana. Mwenyezi Mungu ametuchagua zaidi kuliko nyinyi ambavyo mnatuombea kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mtaendelea kutuona na sio 25 tu. Inshallah panapo majaliwa 25 ni mwaka wa kubadilisha maisha yetu kwa kama ambavyo tumewashangaza 24. Ulisema sitatoka kwenye chumba kimoja lakini na vyumba vitatu mashallah, umeshanifahamu vizuri. Sio kwamba mkasema sina chombo cha moto, lakini alhamdulillah nimenunua baskeli ya umeme. Lakini ninapoelekea 2025 basi Mwenyezi Mungu naye anijalie nipate gari sasa.
Amen. Yeah.
Amin, amin, amin.
Ila tunajua dua unazoomba hapa tayari Mungu ameshakubariki. Ni vile tunabidi uombe vikubwa zaidi.
Hapana, na namuomba Mwenyezi Mungu awashangaze maadui yangu, pia Mwenyezi Mungu atanisaidia na najua mipango ninayo. Mwenyezi Mungu anisaidie hata nipate walau kiwanja ili sasa niweze kuwakimbia maadui zangu zaidi. Kila ambavyo mnakuja kwenye comfort zone yangu, basi niweze kufanya mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alhamdulillah, na Kasamalu pia nakuombea na wewe ndugu yangu, na kuombea na ndugu yangu pia kameramani, sijakuona muda mrefu ndugu yangu, si ulikuwa wapi? Mwenyezi Mungu atujalie basi tupate hivyo vyombo vya moto ambavyo watu wengi wanavina. Naam, naam.
So mwaka umeingia bwana na tukio moja zito, kapo ya mwaka, kapo ambayo ilijenga gorofa kwa mara ya kwanza kabisa. Imevunjika, imesambaratika, wazungu wanasema separated.
Kapo gani sija?
Ya W na R. Mwigizaji na muuza nguo.
Okay. Shughuli iliisha kama ambavyo Mungu anaumba. Mbosso alisema Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakatakata maumbo. Umeshafahamu? Kwa hiyo Mungu anavyokata maumbo yake sasa.
Kuna watu maumbo kama amekata katikati. Wa.
Maumbo shakatika. Wewe ni nani wenzako wanaugulia wapo single, wewe unafurahia mahusiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetokea, lakini hakijatokea safari hii. Kimetokea muda mrefu sana, sisi tuko tunakijua. Ni muda mrefu. Ni kwa sababu kapo moja ilikuwa tayari ishaingia kwenye mahusiano.
Kapo ya K ama me?
Me kwanza ndo ilianza. Me ilianza. Unajua me ilianza, baada ya me kuanza kilichotokea K akawa anapewa taarifa kwamba bwana, mbona tunaona me akiwaka akipiga mvinyo, me anajiachia huku.
Fununu. Huko nchi za China huko.
Hapana, tunasema magharibi ya mbali.
Magharibi ya mbali. Mwenyewe mpaka kwenye dini ya Kiislamu anasema ndo China ndo taifa la mbali zaidi duniani.
Mbali sasa kuona nasema tafuta elimu mpaka Uchina. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo me akawa anaonekana tangu kipindi hiko huko. Sio, umeelewa vizuri? Kwa me sasa K akawa anapewa taarifa tu, lakini bado akawa hazifanyii kazi. Anaona bwana me apindui mbona kwangu, na kwa sababu mzigo si unaingia, kwani kuna kikubwa gani Kasamalu ukiacha familia yako? Sometimes si mzigo ukiingia maisha yanafanya nini, yanaendelea. Sasa kumbe K ndo akaona sasa huu ni upuuzi. Akaja alivyoenda namba moja. Ile siku alivyoenda ndo nawapa kodi sasa, na naifunguka kupitia hapa loko. Mambo alivyofunguka ni pale alivyoenda namba moja kule. Namba moja, si unakumbuka namba moja alienda kule?
Ndio alienda.
Bi mkuu si alitimba kule.
Alitimba.
Tukafanya kikao, na kikao kile tushahudhuria sisi wadau wa China. Umeelewa vizuri?
Anafanya biashara.
Lokois alikuwepo kule. Umeelewa vizuri? Sasa me akaenda Kwa akaona picha zinazotumiwa kumbe ndo hapa sasa. Baada namba moja maana akifika namba moja, mkifanikisha namba moja akafurahi, maana si mtakula bata.
Ndio.
Yes, mtakula, lazima mle bata, mpongezane bwana. Maandalizi ya namba moja yamefanyika. Umenielewa vizuri? Maandalizi ya namba moja yamefanya nini? Yamefanyika vizuri. Kwa baada ya kula kula bata nini na nini, picha zikawa zinavuja sasa. May yuko kwa K naye akachukia.
Okay.
K akasema nakupigia wapi? K akarudi
Kwenye ligi.
madhabahuni. Umenielewa vizuri? Madhabahuni. Sasa K anajeuri ya madhabahuni. Maanake mzigo wote umetoka madhabahuni.
Oh, kumbe madhabahu ndio iliwezesha.
Sisikie, si mwenyewe alisema. Na kweli May sio May hajachangia chochote pale.
Ana chake.
May kachangia watoto tu. Yaani watoto ndo wanakulinda wewe.
Sasa kwenye sheria ya kuachana, si unajua mlichochuma haijalishi kachuma mwanaume au mwanamke.
Mmechuma hati zinasoma za nani?
Kumbe zilikuwa zinasoma za K.
Hati ni K. Si umenielewa vizuri? Hati ni K.
Lakini sasa kuna mdau mmoja alikuwa anasema eti naye K alikuwa anakula bata na mtu mwingine Zanzibar.
Ndio. Si baada mambo kuvurugika, naye K akaona ukimwaga mboga na mwaga ugali.
Ugali.
Na May anaijua hiyo.
Sasa mbona kama K amepanic sana safari au kuna tukio kapigwa?
Unajua siku zote kwani nani anapanikigi kati ya K au May?
K lazima ipanic.
K lazima ipaniki kwa sababu ukisikia mwenzako tayari ushanifahamu vizuri. Kwa hiyo lazima upaniki.
K unajua K amepanic kweli kweli, ila May inaburudika.
Na K si anampenda May sana.
Kumbe K ndo ana mahaba yako mengi.
Kwa hiyo hakuna ndio akamfichia siri, na wote mnajua kama mjengo ni wa pamoja, sio wa pamoja.
Kumbe ni madhabahu.
Mjengo madhabahu yamejenga. Umenielewa vizuri? Mjengo umejengwa na madhabahu. Umeshanifahamu vizuri? Kwa hiyo na mpaka sasa hivi anakula bata basi. Sisi tunaombea Mwenyezi Mungu aweze. Kuna uzuri ni kwamba ndoa za Kikristo ni tofauti na ndoa za Kiislamu. Ndoa za Kiislamu ingekuwa saizi tayari shughuli kila mtu kaenda na njia yake.
Sasa ubani
Ushasikia saizi tu shughuli tena kasema unaambiwa unaweza ukaoa hata mke mwingine, maisha mengine hata wanne ukitaka, lakini sasa wenzetu ndoa zao kidogo zina sheria ngumu.
hata wanne wakitaka.
Kwa hiyo ndio hapo kwenye process za kusuluhisho ili kila mtu aache atulie kwa nafasi yake.
Kwa hiyo sakata ambalo lipo hapo ni kwamba warudiane.
Kwa hiyo ndo hicho ambacho inabidi watu warudiane, maisha mengine yaendelee.
Lakini jana mkono ulikuwa unaserebuka, talaka nginja nginja, talaka nginja nginja. Alikuwa ni vibe tu ya Jumatatu.
Ilikuwa ni vibe na mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu mwenyewe nafikiri nikiachika watu pia watasherekea, ushatufahamu vizuri. Kwa sababu katika Kasamalu kuna changamoto moja ambayo tuko nayo Tanzania. Kuna changamoto moja, ukipenda sana familia yako utaonekana kwamba wewe unalinga, unajisikia.
Yeah, true.
Si umenielewa vizuri? Na unajua umepitia hiyo, unaelewa.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kuna watu wananisubiria mimi niweze tu nidondoshe chongo, na unajua ndoto yangu ilipitia nani, ndoa yangu ilipitia kamba nzito nzito nyingi hapa kati. Kwa hiyo sasa na mimi kwa nini why not nisishangilie
Wengine wakivunjike.
wengine wakivunjika, kwa sababu hata unaoishi nao pia ndo wanakushangilia hivyo hivyo. Kwa hiyo unajua kabisa ikifika zamu yangu basi heri inshallah.
Kwa hiyo si tuombee wapatane, tusimbe tena taka nginja nginja.
Tuombe, lakini kupatana ni ngumu.
Mei imekaza, okay imekaza.
Ngumu. K imekaza. Na K imekaza kwa sababu K unajua yuko upande wa umatemate. Me umatemate wa kusuasua.
Okay. Kwa K inalinga.
K inalinga. Na K inalinga kwa sababu umatemate umetokea mwingi, washakusanya mwaka uliopita. Ushanifahamu vizuri na unaenda kukusanya tena. Si umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo sasa huu May sasa ndo May ana struggle. Na May pia ana struggle. Sio kwamba May kwa upande wake uko vibaya sana, hapana, hauko vibaya. Ila kwa sababu watu watanionaje, na kwa sababu ya familia, kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo May ndo anahangaika kwa sababu K sasa, na K haipo nchini. K ina kula zake bata.
K inaenda kutembelea wana Tanzania. Ah, ndio ndo mnaishi hapa Tanzania kutokea huko. K anachagua tu yeye mji gani aende huko alipo.
Bwana K inaishi sehemu nzuri sasa hivi.
K inaishi sehemu nzuri bwana. K kwa sababu si mzigo upo.
Okay. Sawa na kabla hatujama katika topic yao hawa wawili. Me sasa hivi unavyomuona Me kama Me hataki huruma ya watu, ila K kama anataka huruma ya watu kwenye mitandao. Lakini kama vile watu wako upande wa Me.
Sasa watu ambacho hawajui ni kwamba kwa sababu K anajitoa, umejua, yani K ndo ambayo kalifumua kutoka kwenye moyo wake. Bwana nyinyi mbona kila siku mnaniambia hivi na hivi, lakini jambo lilikuwa hivi na jambo hili lilikuwa muda mrefu, sisi tulikuwa tunalijua kitambo. Unakumbuka kipindi kile mpaka sisi tukachambo, unakumbuka kipindi kile mchana kuwepo tukaambiwa tuna vibanda tu, hatuna majumba.
Mchana kope.
Si umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo sasa Me afanyeje? Me jambo lake ndo limefumuka kipindi hiki. Na K ajali. Yaani kwambie Me K ajali kuhusiana chochote. Yaani K ni ile sawa, ukitaka hivi sawa, wewe unataka nini? Ah, unadindia sawa.
Lakini unajue K kama haina nyota ya kudumu kwenye mapenzi, ina msukosuko nyota yake.
Wewe niambie kwani kuna gani kivipi yani?
Sababu nyota yake K na H haikudumu.
Sawa, ni kawaida, ni kawaida kwenye maisha na wale wana vitu vingi kwenye maisha, si umeshanifahamu vizuri. Dada zetu mastaa wana vitu vingi na wana opportunity nyingi. Kwa mfano ndio maana ukiingia ujitahidi sana uwe na namna yako ya kuwa uwe na namna yako ya kuwa na mahusiano mazuri. Si umeshanifahamu vizuri. Kwa that's a life yeah.
Okay. Sawa. Babu Idi, tuachane nao hao K na nanili. Sema uogopi kupelekwa mahakamani, maana yule naye unamjua wewe.
Bahati nzuri tumeongea vya ukweli na anayepelekwa atapelekwa Juma.
Utasikia.
Juma ujue Juma ndo kaniletea maneno yote, wala sasa sio mimi.
Nasikia Babu Idi unaongea na nani? Njoo kituo cha kati hapa.
Juma ndo anajua kila kitu, ushanifahamu vizuri, lakini kimsingi amna, kwa sababu tunaongea ni maisha na ukiwa maarufu lazima uongelewe, ushanifahamu vizuri, ni vitu vya kawaida. Umeona? Kwa hiyo cha msingi ambacho tuseme kwamba huwezi kuzuia kuzungumziwa. Mimi mwenyewe nazungumziwa mabaya sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa nafasi alizotupatia, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo tunamwachia.
Lakini
Wewe unajua kuna mambo mengi mazito kabisa wewe, lakini unayafahamu, unasema kasema hawa mpaka kuzungumza hivi kwa Babu Idi hawamjui hawa. Unajua rais, ningefungua makucha yangu sijui ingekuwaje, lakini ndo maisha. Dadake vipi? Unaona eh? Hawa nao sasa itongee tuendelee.
Okay. Sawa Babu Idi, tushamalizana nao hao K na Me. Sisi watakachokiamua ni sawa. Ila Shilole kama anamsupport sana K.
Ile ni kambi moja. Ni kambi moja. Sasa tegemea tu ushikamano kati ya Shilole, Aunty Ezekiel na
Kwani Ezekiel yupo na katika kundi?
yupo, lakini wote ndo wao yani. Sasa utegemee hivyo vitu vya nani. Kwa hiyo Shishi naye of course dada zetu, lakini haya ni mambo ya familia, kila mtu hujui mpaka Mea kwa nini ameamua vile.
Ameamua separate.
Na sisi tunajua Kasamaru umepita kwenye ndoa, unaelewa.
Yeah.
Mimi nipo ndani ya ndoa, naelewa. Sisi tunahitaji sana kuheshimiwa, na hata kama basi sina kitu Mwenyezi Mungu atatujalia chochote, lakini basi siwe sasa fimbo ya kutuumiza yeye. Kwa hiyo tunateseka katika, tusichukuliwe vibaya sehemu nyingine, lakini pia asifike pia kwenye wake zetu pia nao wasituchukulie vibaya, wake zetu pia wasichukue udhaifu wa watu ambao wanaotoa kwa ajili yetu kwa watu wengine wasituletee. Kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida. Kikubwa tunaombea tu Mwenyezi Mungu.
Okay. Sawa. Kwa kumalizia Babu Idi, mwaka huu umeanza, pengine kuna mtu atamani kuona kitu kipya kwenye Mashamsham.
Yeah.
Kitu gani ambacho msikilizaji wa Mashamsham, by the way ndio kipindi namba 1 almost mwaka wa pili sasa, mnasikilizwa sana kipindi cha saa 6 pale mchana. Chochote cha kumwambia shabiki yenu kwamba mwaka huu akae kwa namna gani? Pia kuna malalamiko kwamba kodi mnazificha sana. Watu wanataka mwage mchele kama Diamond Diamond, kama Zuchu Zuchu.
Yote hayo ni mambo tu ya kuweza kujadili, umeshanifahamu vizuri. Ni mambo ambayo tunaongea. Sometimes ukificha kodi manake kuna watu ambao hawawezi kustahimili kile ambacho Mmekizungumza, whether cha ukweli au vipi, umeshanifahamu vizuri eh? Na kama unaona athari tulipiga kodi ni kwamba wakina Billnass na Nandy gari waliochukua ya kwanza haikuwa, unajua zile, baadaye wakaja kutuaminisha kwamba bwana nyinyi msimsema hivi, kwa hiyo kodi zikasaidia wao kwenda kumalizia hilo deni, au sio? Na bado kuna exclusive nyingine, kuna msanii kachukua gari, kwa nini haitangazi? Mnaiona tu parking, kwa nini ajimwambafai nayo? Manake ukichukua gari ya milioni 400, ukichukua gari ya milioni 500, milioni 500, hapana, hapana, hapana.
Ile BMW ile.
Kwa nini ujimwambafai nayo hiyo gari? Ni kwa sababu hujamaliza deni lake, na sisi tunajua.
So ile baba mama mtoto ile kama ya chini chini, sio
Hapana. Mali ya kuwazima haisitiri mwili.
stili mwili.
Mali ya kuwazima haisitiri. Moja kati ya gari ambazo zinatamba. We ni mwandishi Kasamaru pamoja na kameramani wako, angalieni, angalieni tunachokizungumza. Gari ambayo inatamba sasa hivi, mastaa waliokuwa nayo, kuna mmoja anayo, lakini kwa nini haitangazi?
Ya rangi nyeusi.
Mali ya kuwazima haisitiri mwili, mali ya kuwazima haisitiri. Mmeiona kuna tukio moja la mechi ya Yanga lilotokea, ilionekana kwa bahati mbaya, lakini kwa nini haitoki nje? Maana shekhe, ndugu yangu, milioni 300 unaificha ndani kweli? Inawezekana?
Ah, ficha milioni 300.
Tunavyojuana, achana kile bwana keki bandawazi, kila mtu anaweza mwenyewe ninacho.
Umekifungia uani.
Hii. Lakini sasa hii mali ya kuwazima ambao kila mtu ana dini, matajiri wote ana, watumishi wa Mungu pia na
Ah, sielewa hiyo.
ushaelewa. Wewe si uliona parking, kwa nini haitoki?
Ndio niliona.
Hatujamaliza.
Furusi.
Furusi.
Okay.
Sasa toa wenye mali wakwambie tupe chetu.
Tupe chetu. Tapelekana mpaka mahakamani. Okay.
Na ndio maana hatuna plate, hatuna chochote.
Ipo ipo tu.
Ipo. Ni kungoja tunasubiri tuzie show za usiku basi tuiweke pia kwenye msafara, maisha mengine yaendelee.
Okay. Yaendelee. Okay. Sawa Babu Idi bana, mimi nakushukuru kwa time yako ndugu yangu, kila la heri kwenye mwaka huu mpya. Tuonane tena.
Thank you brother, Mwenyezi Mungu atuongoze sisi sote, na natamani pia kuwaona mkikua zaidi, na Mwenyezi Mungu ni mwema, kila mtu atampa hitaji la moyo wake katika mwaka huu.
Amin. Amin.
Kikubwa ni kuwa na nafasi ya kuwa mtu wa watu, na moja kati ya siri ambazo zinatujenga sisi wenzenu ni kwamba hatutengenezi matabaka.